Iran inadai kwamba Ujerumani imeonyesha wazi uadui dhidi yao. Wajerumani wanaonyesha uadui dhidi yetu, ni kauli iliyotolewa na Abbas Araghchi, waziri wa mambo ya kigeni, akisema kwamba Ujerumani imeonyesha uadui wake kwa kuunga mkono mashambulizi dhidi ya Iran. Waziri huyo wa mambo ya kigeni wa Iran, Abbas Araghchi, amejibu maandishi ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Ujerumani katika mtandao wa kijamii wa X kuhusu uamuzi wa Iran kusitisha ushirikiano wake na wakala wa kimataifa wa nishati ya atomiki baada ya Israel na Marekani kushambulia vituo vyao vya nyuklia vya Iran. Awali katika akaunti ya mtandao wa X ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Ujerumani iliandika kuwa uamuzi wa Iran wa kusimamisha ushirikiano wa wakala wa kimataifa wa nishati atomiki unatuma ujumbe haribifu. Hatua hii inaondoa uwezekano wowote wa ufuatiliaji wa kimataifa wa mpango wa nyuklia wa Iran ambao ni muhimu kwa utatuzi wa diplomasia. Iran inapaswa kubadilisha uamuzi wake. Akiashiria ujumbe huo, waziri wa mambo ya nje wa Iran ameandika kwenye akaunti yake ya ukurasa wa X kwamba majibu kwa habari ya uongo, Iran inaendelea kushikamana kwa dhati na mkataba wa kuzuia uenezaji wa silaha za nyuklia NPT kwa mujibu wa sheria mpya iliyopitishwa na Majlisi ya Ushauri ya Kiislamu kwa maana ya bunge la Iran katika kukabiliana na mashambulizi ya Israel na Marekani dhidi ya vituo vya nyuklia vya Iran. Ushirikiano wa Iran na wakala wa kimataifa wa nishati atomiki utaratibiwa kupitia Baraza Kuu la Usalama na Taifa la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kwa sababu za wazi na za kiusalama. Hata hivyo, Iran ilieleza na kuweka wazi kwamba moja kati ya sababu ambazo zinawafanya wajitoe katika wakala wa nishati wa kimataifa wa nyuklia ni juu ya wakala hao kutoa siri na kuongea uongo juu ya masuala ya nyuklia ya Iran, jambo ambalo limekuja kusababisha Iran kushambuliwa na Israel pamoja na Marekani, hasa katika vinu vyake vya nyuklia. Abbas Araghchi ameendelea kusema kuwa ukweli ni kwamba kwa watu wa Iran, kitu kinachotuma ujumbe haribifu na kuharibu suluhisho la kidiplomasia kiko wazi kabisa: uungaji mkono wa wazi wa Ujerumani kwa shambulio haramu la Israel dhidi ya Iran, ikiwa ni pamoja na mashambulizi dhidi ya vituo vyetu vya nyuklia vinavyolindwa ambavyo yametajwa na Ujerumani kuwa ni kazi chafu iliyofanywa na Israel kwa niaba ya Magharibi. Kwa jeuri, Ujerumani pia imeunga mkono shambulizi haramu la Marekani dhidi ya vituo vyetu vya nyuklia vya Iran ambalo limekiuka sheria za kimataifa, mkataba wa kuzuia uenezaji wa silaha za nyuklia na hati ya Umoja wa Mataifa. Abbas Araghchi anasema kwamba lau Ujerumani ingezungumzia juu ya kushambuliwa kwa vinu vya nyuklia ambavyo Israel na Marekani wamefanya matukio hayo, ni wazi wangeonyesha kuguswa na sheria za kimataifa, lakini kitendo ambacho wanakionyesha ni kwamba wanaonyesha uadui wa wazi dhidi ya serikali ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Araghchi ameendelea kuashiria ukiukwaji wa wazi wa mapatano ya nyuklia ya JCPOA uliofanywa na Ujerumani kupitia matakwa yake ya kukomeshwa kikamilifu urutubishaji wa urani nchini Iran na kuongeza kusema kwamba Wairan tangu hapo awali walichukizwa na kulaani uungaji mkono wa kinazi wa serikali ya Ujerumani kwa mauaji ya kimbari yanayofanyika huko katika ukanda wa Gaza na vilevile uungwaji mkono wake kwa vita vya Saddam dhidi ya Iran kutoka katika nyenzo muhimu za kutengeneza silaha za kemikali kwa utawala wa wakati huo wa Iraq. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini ni kusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News, nasi tutakujuza mengi yanayojiri duniani. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia, utakuwa ukifahamu yanayojiri duniani kupitia channel yako ya YouTube ya The World News.